Itaweza kufanya wabunge wetu waweze kuwa watu wa kuzungumza Kiswahili, na wanapozungumza Kiswahili kama sisi kule mawaziri wote tumeagizwa ya kwamba tunapoenda mashinani tusiongee Kimombo, tuzungumze na watu kwa lugha ya Kiswahili, na nafikiri hii itaweza, kwa sababu unajua mimi ni waziri wa Kenya, kwa hivyo nitazunguka nchi yote. Pale Kisumu pengine watajua Kimombo, lakini nikienda kwingine pengine wataweza kufahamu kwa zaidi kama vile watu wa pale Kisumu wanafahamu Kimombo. Kwa hivyo ndio tunawaeleza pia mawaziri waanze kuzungumza Kiswahili wanapoenda mashinani, na hiyo tayari tushaagizwa tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili. Nataka kusema pia hata sisi tunajikakamua, siku moja tunapita kule kwa baraza la mawaziri na tunaambiwa pia tuwekelee ile cabinet memo zetu kwa lugha ya Kiswahili, na inakuwa ngumu kidogo, lakini tunajaribu.
Naam, bila shaka hapo umezungumza kuhusiana na nyinyi kwenda mashinani kule kwenda kuzungumza Kiswahili ili ujumbe uwafikie wengi waweze kufahamu serikali inafanya nini. Kukua kwa Kiswahili ama kukita kwa Kiswahili kama mataifa mengine, kwa mfano tuseme jirani Tanzania ambao wamejikita katika Kiswahili sana, unadhani kutachangia vipi taifa hili kukua hasa kiuchumi?
Naamini kwanza lugha ya Kiswahili yachangia pakuu sana. Kwanza ule uchangamano, uraia wema pia, na pia unaona hii lugha ilianzia kwa wanabiashara ambao walikuwa ni wa kutoka nchi za Arab world na wakaweza kuja hapa Kenya ufuoni wa bahari, wakachanganyikana pale na watu wetu wa pale pwani na wakaweza kuanzia hiyo lugha. Kwa hivyo ni lugha ya biashara pia, kwa hivyo itaweza kueneza zaidi uchumi. Nikaangalia siku za mbeleni, wakati tulikuwa na watu kama Chief Kivoi ambao walitoka eneo langu kwenda kule Mombasa, walikuwa wanafanya ile barter trade, na pengine mawasiliano ilikuwa si rahisi. Pengine mtu alikuwa anaongea lugha ya kwake, mwingine anamjibu na ya kwake, lakini hata hivyo walielewana. Lakini wakati Kiswahili ilichipuka ilikuwa ni rahisi sana kuzungumza, na ningependa kusema kwamba ukiangalia Kiswahili na Kimombo, utapata Kiswahili yazungumzwa na wengi zaidi kuliko Kimombo. Kwa hivyo ni lugha moja itaweza kutusaidia katika ufanyabiashara, ni lugha moja itaweza kutusaidia katika kuweka amani, ni lugha moja itaweza kutusaidia katika uchangamano wa watu wetu wa Kenya na makabila yetu, na pia uraia mwema katika nchi yetu ya Kenya.
Na sasa Kiswahili hiki unadhani kitachangia vipi katika ukuaji wa utamaduni wa taifa hili kwa zaidi?
Itachangia pakuu zaidi kwa sababu mwachamila ni mtumwa. Kwa hivyo tunapoangalia hata ningependa tu kukupea jambo moja, ijapokuwa ni wanawake wameeneza hizi zaidi, lakini nataka pia niguze wanaume kidogo. Wajua yale makafasi, yale mafasi ya Kiswahili na si wengi wanaitumia, lakini tuna ile tunaita dera. Dera limeenea kila mahali, liko Nairobi, liko kila mahali. Ukienda kona nyingi wamama wanafaa ile dera. Pia wanaume wetu unawapata na vile nguo kama nini kanchu saa zingine wanapotembea kule pwani. Kwa hivyo katika mafasi na pia chakula. Nani hapendi wali? Nani hapendi pilau? Pilau ni chakula ya pale pwani, lakini imeenea kila mahali. Katika kila sherehe wapata pilau ndio chakula ambayo kinafaa zaidi na watu wanapenda zaidi. Kwa hivyo ningependa kusema katika utamaduni pia inaeneza zaidi kwa vyakula, kwa mafasi, pia kwa hena, kwa urembo wa wamama. Ulianzia pale. Nikikueleza vizuri hizi mambo za kujipaka wanja na nini, hatukuwa nazo sisi wa bara, zilikuwa kule pwani, lakini kwa sasa nasi tumezipata na tukaanza kujipaka tukawa warembo. Kwa hivyo tunajua katika yale masuala ya kueneza utamaduni iko pale, na pia kuna mambo ya kuongea hiyo lugha pia tumeona mara nyingi kuna shairi zinazotumika na hizi shairi zinaelimisha mambo ya utamaduni wetu. Kuna nyimbo zinazotungwa kama tarabu na zinaweza kuelimisha watu na ikapanua ule ufahamu wetu wa mila na tamaduni zetu za Wakenya.
Naam. Bi Waziri, we ni kiongozi wa wizara hiyo ya utalii na naamini unalosema linakuwa. Sasa katika kuhakikisha kwamba utalii unakuwa zaidi ama nambari hizo za watalii wanaokuja humu nchini wanazidi kuongezeka, pengine ujumbe wako tu kwa wale ambao washikadau katika sekta hiyo ya utalii ni upi katika kukuza Kiswahili na kuhakikisha kwamba wanavutia wengi wale ambao pengine hawaelewi Kizungu lakini Kiswahili wanakielewa?
Kwanza nishukuru kabisa kwa sababu hii lugha ya Kiswahili ndio msingi wa utalii katika nchi yetu ya Kenya. Na ningependa kukumbusha mtu akija hapa Kenya, na ni maneno mawili tu tuliyoyatumia na imekita misisi kila mahali. Hata ukienda Uropa utapata watu wanasema hakuna matata. Kwa hivyo hakuna matata ni lugha ya Kiswahili, ni maneno ya Kiswahili inasema there's no problem in Kenya. Kwa hivyo ningependa kusema wakati tunatumia hii lugha, ukienda pale pwani utapata katika mahoteli nyingi wanaimba zile nyimbo kama Safari ya Bamba ni Machero, ambayo kidogo ni lugha ya pale pwani, lakini bado imechanganyika na Kiswahili. Na utaona watalii wengi wanapokuja pale, kama ukiwa pale ufuoni wa bahari utapata wanaelezwa ile Kiswahili, wanafundishwa Kiswahili maneno mawili matatu, ili wakaweze kuchangamana na wale watu wa pale pwani, ndio wakaweze kufurahia utalii wetu. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili itaweza kueneza pakuu utalii wetu hapa nchini Kenya. Na ningependa kusema ndio lugha inayotumika zaidi ya Kimombo na zaidi ya zile lugha zingine. Ijapokuwa tumeona wengi pale ufuoni wamejifunza Kifaransa, wamejifunza Kijerumani naweza kuongea, lakini si hata hawa Wajerumani wanafundishwa zaidi lugha ya Kiswahili na wanaweza kuzungumza. Kwa hivyo ni lugha moja. Wale wamama wa kuuza vile vinaitwaje zile artworks pale na vitu vya kuchonga, wanaweza kutumia hiyo lugha pakuu. Wale wanyama wetu wanaochonga wanaandika dofu, hawaandiki elephant mara nyingi, wanaandika kwa ile lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tunaona ni lugha moja inaweza inatumika zaidi na itaeneza utalii katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, pengine tu kwa kukamilisha, pengine kuhusiana na siku hizo ambazo siku hii ambayo itakuwa inaadhimishwa tarehe 7 wiki hii, mwezi huu ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Wito wako tu kwa Wakenya wale ambao pengine wako pale eneo la kaunti ya Mombasa ambao wataweza kufika na wale pengine ambao wako mbali, wito wako tu kwao katika maadhimisho ya siku hii.
Ningependa wajitokeze kwa wingi katika sherehe hizi. Manake wanapojitokeza kwa wingi, hiyo itamaanisha tunaunga Kiswahili. Na wakumbuke hiyo ni lugha ya hapo pwani. Hasa wengine tunapoimiliki tunasema lugha ya Mombasa ile. Waimiliki pakuu, manake ilianzia pale, ni kitofu pale Mombasa. Waimiliki. Na pia ningependa pia tuendelee kujikakamua katika kuongea ile lugha. Manake hata kama tunasema ilianzia hapa Mombasa kwetu nchini Kenya, tunaona Watanzania wametupita kidogo katika kuongea ile lugha. Hivyo basi ningewaomba Wakenya wote waweze kujikakamua, wasiogope kuongea Kiswahili. Ni lugha moja watu wengi hasa wale wanaotoka upande ule tunaita bara hawapendi sana kuongea, lakini ningependa tu niwaeleze wajitokezee kwa wingi, tuonyeshe utamaduni wetu wa Kiswahili, pia vyakula vyetu vya kuvutia, tuzungumze shairi zetu na pia chakula kama vile mabora, wajua ile ni chakula iliyopotea Kiswahili. Tuweze kuja pale tutambulishe watu wa Kenya na dunia vyakula ambavyo ni vya Kiswahili na pengine vinaonekana kupotea kidogo, na zile vyombo tunavyovitumia katika kutengeneza vyakula, katika kujipaka na mambo ya urembo, katika mambo ya kufundishana mambo ya Kiswahili.
Waziri, pale mwanzo tukianza mazungumzo ulikuwa umesema kwamba watu hawasomi sana vitabu vya Kiswahili. Hebu waambie tu wanapaswa kufanya nini kuanzia leo kwenda mbele.
Kama unang'ang'ana katika kuongea lugha hii ya Kiswahili, jaribu ununue kamusi ndogo, unaweza kujitambulisha kwa mambo pale. Ununue vitabu vya habari ndogo ama ile tunaita story ndogo, ili uweze kuzungumza, uweze kusoma na ufahamikiane. Mimi najua tu ni kujaribu. Unapojaribu utajipata unazungumza Kiswahili. Kama mimi nilijipata tu, na wengi wananiambia unaweza zungumza si ile ya Nairobi, si ile ya Mombasa haswa, lakini uko katikati pale. Kwa hivyo nasema Ni kuongea tu, practice makes it perfect. Kwa hivyo ningependa kusema tujaribu na ukijaribu tu utajipata unaongea mzuri. Kama Wahindi walikuja hapa Nairobi, na we unajua Wahindi wanaongeanga hii lugha vizuri sana, ijapokuwa wanang'ang'ana zaidi kuliko kabila zote, lakini wanajaribu. Utapata biashara zao wanaeneza kupitia kwa kuongea lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nasi tujaribu. Sijui ni wapi lakini hivi karibuni nimetambua kuna makabila kidogo kidogo hapa Kenya. Ni ngoma kuongea Kiswahili, wanang'ang'ana kweli kweli.
Hebu tutajie tu moja.
Sitataja, lakini wajua, ukipita tu Nakuru kwenda mbele pale ni ngoma kidogo. Lakini tunawahimiza wakaweze jamani kujaribu, kwa sababu si lugha geni sana, lakini unajua pia Kiswahili sana sana uenea katika zile, unajua pia tumetoka katika makabila na blocks tofauti tofauti. Kuna Nilotes, kuna Cushites na kuna Bantu. Tumeona Wabantu wanaongea vizuri sana lugha ya Kiswahili, mimi ni mmoja wao. Na tunaona pia kidogo Cushites wako salama kabisa na hii lugha, Wasomali wako salama kabisa, lakini Nilotes wamelemewa kidogo. Kwa hivyo hao ni ndugu zetu pale pale, wajua, hao wamelemewa kidogo, na tunaelewa pengine ni hiyo misingi yao ndio pengine katika zile lugha zao tumeona pengine haikuwa vizuri sana na lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo tunaangalia hiyo misingi na tunaomba pengine ndio imechangia zaidi, lakini tunaomba pia wakaweze kuzungumza.
Naam.
Yeah.
Ujumbe umewafikia waziri, nasema shukran sana kwa zungumzo haya na pia kutenga muda wako asubuhi kuja kuzungumza nasi kuhusiana na maadhimisho ya siku hii. Mtazamaji, yamekuwa ni mazungumzo na waziri wa utalii, wanyamapori na turathi, ambayo tulikuwa tunazungumzia tu maadhimisho ya siku ya kuzungumza Kiswahili ama siku ya Kiswahili duniani ambayo itakuwa inaadhimishwa tarehe 7 ikiwa ni siku ya Ijumaa wiki hii mwezi huu. Hapa Nairobi sherehe ama hapa nchini sherehe hizo, mtazamaji, zitakuwa zinafanyika katika kaunti ya Mombasa, na kama ulivyomsikia tu waziri mwenyewe amesema tujitokeze kwa wingi, tuoneshe tamaduni zetu za Kiswahili kwa mavazi, katika kula, katika kupika, vyote hivyo. Ama lugha moja itakuwa inazungumzwa siku hiyo ya Ijumaa itakuwa ni lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wewe hapo nyumbani hauna fursa ama haujapewa fursa yoyote ya kutozungumza Kiswahili. Kiswahili kitazungumzwa siku nzima, siku yote, siku ya Ijumaa. Nikitumai kwamba umejifunza mawili matatu kutokana na mazungumzo yetu hapa ndani. Narudisha usukani sasa studioni kutoka hapa. Kwa heri kwa sasa.